Mpe kijana au wa kiume au wa kike nafasi ya kupanga ratiba yake, kaa naye, mwijadili pamoja ratiba hiyo. Wewe ni kama kampuni na watoto ni zile department mbalimbali ndani ya kampuni. Everything they plan has to come at least direct from the director. So director has to sit with them and see if things are going on well. Kama director hakuhusishwa na director hakuhusisha ya kwake, usitegemee kwamba kuna chochote kitaenda. Hebu ninyamaze kidogo hapo nisikie wengine kidogo. Hello?
Hello.
Hello, hello.
Hello, hello.
Hello.
Yeah, nimesema nimepause kidogo.
Ndio.
Yeah, ili naamini kuna watu wengine wanahitaji kuongea, ni pause kidogo then I'll come back.
Yeah.
Au kama kuna maswali.
Karibuni guy. Any
Sijui kama nilisikika vizuri.
Aya, asante sana Prof. Nashukuru sana kwa kujiunga katika somo hili na ni mara ya kwanza. Mi naitwa Ramadhani Mohamed, natokea Zanzibar University, ni tutorial assistant, lakini pia ni mwelimishaji juu ya masuala ya mental health.
Yeah.
Zaidi ya hapo nimekipenda kipengele hicho ambacho ulichozungumza kuhusu malezi, kuhusiana na kumsimamia mtoto aweze kumanage zile ratiba zake. Sasa ni muda gani muafaka, ni umri gani ambapo mtoto tunaweza tukamwanzishia ratiba na tukaweza kumsimamia? Asante sana.
Okay. Hello?
Yes, hello.
Hello?
Yeah,
Yeah. Kama nilivyosema,
ameshauliza swali.
yeah, nimesikia swali. Yeah, muda wa kumwanzisha mtoto ni kweli kwamba ratiba hizi zinatakiwa zianzishwe umri wa chini kabisa. Sema kila umri una namna yake wa ratiba, na sisi wengi tunasubiri mpaka mtoto afikie darasa la 5, 6, 7 wengine, na tunajisahau kwamba kuna umri ambao wa miaka 2, 3. Hebu tuanzie pale mtoto anaponyonya, ile ratiba ya kunyonya na yenyewe imekaaje? Umemzoezesha mtoto tu anytime ananyonya au kuna karatiba fulani umekaweka kwa sababu unaelewa mpaka saa hizi atakuwa yuko ana feel kunyonya na maziwa na hiki. Yaani vile vitu vyote tunavyomfanyia mtoto vinatakiwa viwe kwenye ratiba na aanze kuzoea ratiba. Kwa hivyo watoto wa miaka 2 kwa mfano, 3, utagundua kwamba wanapenda sana kujifunza kufanya vitu. Nasi tunawazuia wasifanye, alafu inaenda inafikia wakati ambapo hatamani tena kufanya kazi, maana alizuiwa zuiwa akionekana ni mdogo. So ratiba ianze akiwa mdogo kabisa, miaka 2 ameshaanza kujitambua tambua kwamba nishike hiki, anadondosha, nishike. Mpe ratiba from now mpaka saa fulani atakuwa hapa akifanya kashughuli fulani, na baada ya hapo anakaacha kadogo kadogo tu kwa umri wake. Baada ya hapo anajua tunakaa, kama wewe ni Muislamu anajua saa hizi ni muda wa madrasa, ni muda wa kwenda kuswali, ni muda ajue ule muda. Kama ni Mkristo the same thing, anaelewa kwamba nikiwa na muda fulani wa kuswali huwa tunakaa kimya, tunakaa hivi, muda wa kusali tunakaa hivi kimya. Anaenda na zile ratiba from when she is or he is still very young, very little. Anapoendelea na zile ratiba zinamkomaza kwamba kuna ratiba. Ratiba haianzi from nowhere. Kwa hivyo anapofikia umri wa darasa la 7, mimi ni la kwanza, viratiba vya nasari hizo tategemea umempeleka shule gani mpaka akafika class 1, tayari unakuta anajua akirudi shule anavua nguo, anafua socks zake, anapanga madaftari mahali fulani, anafanya homework kwanza au anakula kwanza, anaenda kuoga. Si umeona hizo ni ratiba, ni ndogo.
lakini zinakuwa ni ratiba. Akiambiwa anafikia darasa la pili, anajua kuosha vyombo, mama amemfundisha, anaosha vyombo, anafagia, anadeki kachumba kake, anatandika kitanda chake, ni ratiba hizo. Na mtoto ambaye anashindwa kujimeneji kwenye hivyo vitu, kwenye chumba chake na vitu vidogo vidogo kama hivyo, tegemea atashindwa kumeneji mambo makubwa baadaye kama hataendelea kubanwa ili kwa upendo, ili aweze kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ratiba inaanza tangia mtoto akiwa mdogo. Ni swali moja, lakini kwa kweli ni pana mno. Ratiba ni inaanzia utotoni kabisa. Ni wewe unavyoona mtoto wako anavyo cope na mazingira, unamwanzisha kwa upendo, sio kwa lazima, kwa upendo, ili aone ni kitu ambacho kinamhusu, anaona na dada zake au kaka zake, na kama ni wa kwanza basi unaanza naye taratibu. Of course mtoto wa kwanza unajikuta una experience ambazo hujawahi kuzipitia, kwa hiyo you learn through a lot of mistakes, lakini try to continue learning through mistakes mpaka ifike mahali ambapo unaona jinsi ambavyo sasa umefika pazuri. Labda niishie hapo, nimejaribu kujibu swali lake hilo.
Shukran sana.
Asante Mr. BORN FIRST. Mi ninaomba niulize kuhusu mipaka. Na sijui kama ni sahihi kusema mipaka, lakini ni kwa hii miaka ya karibuni kumekuwa na changamoto kubwa ya watu ambao wameoa, wameolewa, lakini ni kama vile yani ndoa ni ya mme, mke na wazazi, pande zote mbili au upande mmoja, inategemea.
Okay.
Kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo tension, ama siku hizi naona kabisa hata kuna wamama wanaopikia wanaume zao, "Mwanangu anapendaga chapati zangu," anaenda anapeleka chapati huko kwa watoto wao.
Hmm.
Yani kuna hako kaishu sasa, sijui yani wapi palikuwa pana shida, shida ilianzia baada, kabla, na namna gani sasa tunaweza tukalea vijana wetu wote wa kiume na wa kike, kwa sababu naona hata wengine wa kike shida ikitokea tu kidogo, huyo kakimbilia kusema kwa mama au kwa baba, yani ako what is the problem hapo?
Okay. Asante. Japo tumeruka kwenda kwenye mahusiano sasa ndoa, lakini nijibu kwa staili hii. Huwa nawaambia watu wengi nikiwa kwenye session za migogoro ya ndoa kwamba tatizo la mgogoro wenu sio la leo, japo linaonekana ni la leo. Mara nyingi huwa nawaambia tu hii ni ya asilimia kubwa ya migogoro tulio nayo kwenye ndoa ni ya uchumba, na watu wanakataa. Baadaye tukiwa tumekaa sasa tukihojiana vizuri, mwisho mtu unaona anasema, ah, kweli nimekumbuka kweli. So matatizo haya ambayo unayaona yamelelewa na wazazi, haya ya ndoa ambayo unaongea habari ya mama anaendelea kuingilia au baba anaendelea kuingilia au mtoto anakuwa na tatizo kwenye ndoa, changamoto inatokea, lakini anampigia mama yake simu au baba yake. Well, hilo ni somo lingine tena ambalo linahitaji kuchambua aina ya wanaume, aina ya wanawake na kuona ambao hao wa staili hiyo wanaokimbilia kwa mama kila wakati. Lakini niwaambie wazazi, kama kuna, kwa sababu hili linahusiana na malezi, kama kuna kitu ambacho tunafanya a very big mistake ni kuto operate tunapokuwa kwenye malezi, baba na mama. Mara nyingi baba amekuwa akishirikishwa kwenye kosa la kuadhibu, mama ameshindwa, maana ndiye anapambana na watoto peke yake. Sasa inafika mahali tatizo limetokea, limemshinda yeye, anamripoti baba, anamwambia amini, anamripoti mtoto kwa baba kwamba subiri baba yako aje. So baba akija hizo saa anazofika, amekuja ni saa 3 usiku, saa 4, mama anamueleza yule, si ajabu ameambiwa asilale mpaka baba aje, au anaamshwa ili kuwa attended na baba, na baba sasa anakuwa anahusika tu kwenye makosa na kuadhibu.
Hata hajui chanzo kilikuwaje, labda mama alikuwa na stress wakashindwana na mtoto, au wameshasigishana mambo mengi. So ishu ya malezi kwa kweli inahitaji kukaa pamoja baba na mama, kupanga kwamba watafanyaje, na wakati mwingine hata kabla hawajamuita mtoto kuongea naye ambaye amekosea mahali, wapange wewe utaongea nini na mimi nitaongea nini. Then from there wanakaa wataanza kistaarabu na kumpa. Unakumbuka pale niliposema kurespect hisia za mtoto na kufahamu personality yake. Yaani hapa kuna issues nyingi ambazo kwa kweli tunapaswa kuzielewa. Kwa mfano, unaongea na mtoto ambaye ni melancholy, ni analytical, na wewe hufahamu kwamba kuna hivyo vitu, kuna hizo traits. Na hivyo yeye amefanya kosa na kwake analiona ni dogo, ni perfectionist, na ameliangalia kwa style ya alivyolichambua akagundua ni dogo, alafu mama umekuja kwa mhemko ukalichukulia ni kubwa, alafu hujamuelewesha, alafu yeye anakuanalyze, anakuangalia utakavyolichukulia, utakavyomwambia baba. At the end of the day anakupigia mstari tu kwamba mama hapa hamna kitu, au mama hanipendi. Na kwa sababu anajiuliza sana maswali, at the end of the day unaweza ukakuta kwenye diary yake ile kosa amelinote, na jinsi ulivyomsemea kwa baba na jinsi alivyoadhibiwa vikali wakati hakuwa na kosa kubwa kiasi hicho. So namna ya kukaa na hawa watoto, kuwafahamu hizo traits zao, personalities zao, na namna ya kuwachukulia, huyu ni choleric, huyu ni melancholy, huyu ni sanguine, huyu ni phlegmatic, tuwachukueje, tuende nao vipi, ni ishu nyingine. Sasa mama unakuta amebezi kwa watoto wa kiume zaidi na baba amebezi kwenye watoto wa kike zaidi, au ana mtoto fulani anampenda zaidi kuliko wengine, mpaka wengine wanajua huyu anapendwa kuliko sisi. Na baadaye ameolewa au ameoa, mama anaendelea kufuatilia au baba anaendelea kufuatilia kule, huyu mkamwana asije akawa anamnyanyasa mwanangu, au huyu kijana asije akawa anamnyanyasa mwanangu. Amesahau kwamba hii ni serikali nyingine na ina mambo yake inayapanga na wanaendesha mambo yao wanavyoona wao. Wewe mama au baba, kazi yako ni pale ambapo kuna umuhimu wa kushauri, na si kila saa tu unawamonita wanaishije. Hamtawezana, maana wao wana mitazamo tofauti na mtazamo wako. Wewe ndoa yako sio yao, wala mnavyoishi nyie si lazima wao waishi kama ninyi. Mlipaswa muwaonyeshe maisha hayo kupitia ninyi wawili, wasome barua kwa baba na mama, alafu wao baadaye waamue wanaishije. Kwa hivyo hiki kitu unachokiongea siku hizi kiko kwa wengi, wanafuatilia watoto, mtoto wangu asije akateseka, sitaki mtoto wangu ateseke kama mimi nilivyoteseka. All these had to be done the time you were raising him or her up. Akishafikia umri amekomaa sasa, ana decide whatever anachokitaka na anaanza maisha yake yale. Sasa hatutakiwi sisi wazazi tuyaingilie, isipokuwa pale ambapo wanahitaji msaada, na kwa tahadhari kubwa. Usije ukasema huyu ni binti yangu sasa una kwa sababu huyu ni binti yako. No, wale ni watoto wenu. So kwenye kuwashauri mnatakiwa mtumia hekima na akili nyingi, ili usipendelee upande wowote, badala yake usimame katikati na uwasaidie wote. Kwa hivyo hili ni tatizo kwa kuwa, lakini tunapaswa kuliangalia. Linaanzia kwa wazazi. Kama bado hujawa mzazi ulioko kwenye platform ya leo, linaanza kwa wazazi. Sisi ndo tunaonyesha hiyo njia itakayosababisha mbele watoto wakose mwelekeo. Hivyo kama likitokea wewe ni mzazi na unadhani ukijihoji unaona kama unahusika, vumilia, tafuta mtu ambaye ana hekima atakayekusaidia kukaa nao. Kama wewe unajikuta kila ukikaa unapendelea mwanao, tafuta mtu mwingine atakayekaa nao, atakayekaa katikati, atengeneze familia kungali mapema ili iende vizuri. Asante. Hello.
Asante.
Sijui kama nimemjibu huyo swali lake au kuna sehemu bado anaona halijakaa sawa.
Hapana, asante kabisa Mr. Boniface, nadhani naweza ukaendelea. Asante.
Vizuri sana. So turudi kwenye pointi zile za niliishia pale niliposema wewe baba ni kama mkurugenzi, mama ni mkurugenzi msaidizi, lakini watoto ni department mbalimbali. Sasa nikasema jiulize, hivi wewe mwenyewe una ratiba? Mama una ratiba? Ili sasa umuulize mtoto ratiba yake, maana huwa mtoto akiwa na ratiba inatakiwa iwe chini ya ratiba ya wazazi. Maana yake anapanga ratiba yake akiangalia ratiba yako wewe baba na mama, ili yeye achip in na ailete kwako baba na mama aulize, kwa sababu mmekuwa mna mawasiliano mazuri, atakuja. Kama hamna mawasiliano mazuri, atapanga tu ratiba yake, unashangaa anatoka huko akiwa amevaa na kukwambia ninaenda kwa rafiki yangu mahali fulani. Sasa utaona unaeleza sasa hivi ukujua kwamba utaenda, ndio nimeamua kwenda. Sasa unatakiwa ujiulize, nilishakaa nao tangia wakiwa wadogo kwamba mtu akienda mahali huwa anaaga mapema. Maana yake hata wewe baba au mama, si ajabu usiku saa za chakula unaweza mkala, wakati mnakula ukasema ase, kesho jamani, kesho sitakuwepo, nitakuwa naenda mahali fulani. Yaani hii ni alarm ya kuwafanya watoto wajue kuna kuaga mapema, kuna kutoa taarifa, au next week nitakuwa naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna mtu ana issue yoyote alikuwa anahitaji kuongea na mimi ambayo itahusiana na next week, please anaweza akaniona tuone kwamba tunafanya nini before I leave. Kwa wanaona kwamba kuna safari na safari huwa zinapangwa mapema na wanafamilia wanajua. Alafu kama ni ratiba, alafu unakuta baba na mama wanasigishana mbele yenu watoto kuhusiana na ratiba, mama anaenda kwenye sherehe alafu hakuaga mapema, hakumwambia baba, au baba anamwambia tu leo nitaenda kwenye sherehe, unasikia mama anaibuka. Kwa hiyo hiyo kadi ilikuwa ni ya kwako peke yako. So kwa mtoto tayari anaangalia jinsi wanawachora, jinsi mnavyogombana mbele yao. Kumbe mlitakiwa muongelee chumbani habari ya kadi zilizoletwa za michango, za mwaliko wa harusi, na mkubaliane huko mmalize. Mkija mbele ya watoto huwa mnaongea tu habari ya ile harusi ambayo mlishaongelea kule ndani, na watoto wanaona jinsi ambavyo mnapanga vitu, na wenyewe wanatamani maisha yenu yawe kama yao yawe kama ya kwenu. Lakini unakuta mtoto amefikia umri huu, ameanza mahusiano, alafu akimwangalia kijana anaanza kusema nampenda, but I doubt he might be like my dad, na kama atakuwa kama baba yangu ni afadhali tu niachane naye. I love her but I doubt she might be like my mom and I don't like the way my mom behaves. Kwa hiyo hiki kitu kinasababisha kumbe sisi ni role model, wazazi ni role model, wanatakiwa watoto watamani maisha yao yawe kama ya baba na mama, regardless kwamba mna uwezo gani kiuchumi, lakini angalau ile peace iliyoko pale nyumbani wanayatamani yale maisha, kwamba hata tukiwa na pesa lakini tuwe na amani kama baba na mama. So je, wewe baba na mama ratiba zenu zinaeleweka? Nimesimama hapo muda kidogo kwa sababu kwa kweli hilo ni tatizo linalosababisha na vijana wetu leo wasiwe na ratiba. Labda nisimame kidogo hapo kabla sijaingia kwenye hisia na mahusiano na mtoto. Hello? Yeah, nadhani turuhusu kama kuna mtu ana chochote cha kuongeza au swali, alafu tutaingia kwenye kipengele kidogo cha hisia na mahusiano na mtoto. Hello?
Na naona watu bado hawajaanza kuuliza.
Ah, okay.
Nafikiri tuendelee then watatujoin. There's someone who has raised the hand. Dr. Happy, karibu.
Asante, mimi nashukuru sana kwanza kwa kipindi hiki cha leo, kimekuwa kama kinanikumbusha nilikopitia wakati nalea.
Amen.
Changamoto kubwa nadhani tunapata kipindi kile tunaanza familia na kupata watoto. Kipindi hicho na sisi bado ni vijana wadogo, yani ndio yani bado tuna umri, niseme ni vijana, niseme vijana wadogo, tunakuwa bado ni vijana, bado ndio tunapambania career zetu, ndio tunajaribu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze labda kuwekeza, tuweze kufanya nini. Ratiba inakuwa ni ngumu sana ya kulea. Wakati wa kubeba ujauzito ni challenge, na unakuta mtoto bado mdogo, umebeba mimba nyingine, umebeba mimba nyingine. Kipindi kile chote cha wewe cha ubebaji mimba kinakuwa na mambo mengi tu ya kukuchanganya akili na nini na kuhangaika na kazi. Kusema kutulia na watoto wangali wadogo na kuweza kuwajenga vizuri, kuwapangia ratiba, wakati unakuta na wewe ndio unapambana na career yako. Wakati mwingine ni wazazi wote mnaoondoka asubuhi, mnaachia dada wa kazi watoto na mnarudi jioni, huenda dada wa kazi na yeye hajapata malezi hayo ya kujua kuwapangia watoto vizuri ratiba. Labda unakuta hata unamwelekeza mtoto umpatie ratiba hii na hii na hii, lakini kwa sababu ni kitu ambacho yeye pia hakulelewa nacho, sio kitu kiko ndani yake, ni kitu unajaribu kumwambia kwa juujuu, ukidhani kwamba labda pia anaelewa. Sasa nadhani wanaobahatika kuwa na utulivu wa kuwaangalia watoto vizuri na kuwajenga vizuri, kupata nafasi ya kuwapangia ratiba vizuri na kusupervise kwamba mambo yanaenda vizuri nyumbani, wapo wanaoweza hiyo, lakini wengi unakuta tunashindwa kufanya hilo. Sasa unakuta umeshapoteza hiyo chance. Kuna wakati ambapo unaweza ukamuwahi kabla hajaingia kuwa mtu mzima, kwa sababu baada hapo wanaenda boarding, wanaenda sekondari, wanaenda vyuo, na wakati huo wameshaanza kuwa ile reserved, hawapendi kukaa na wewe tena. Ni ukirudi nyumbani wamejifungia vyumbani. Nimefurahi ulivyozungumzia diary, make mimi kwangu diary zilikuwa tu ni nyingi, tulikuwa tunaandikwa makosa yetu wazazi kwenye vidiary nini na vile ambavyo wanapanga kufanya baadaye, tulikuwa tunaandikwa tu makosa yetu. Lakini sasa kipindi gani unaweza kuwawahi hapo wakati wameshaanza ile wamekuwa reserved sasa, hata kama kuwateta wanawateta wakiwa wao wenyewe, mkija wana pretend kama everything is okay. Unawezaje kuwabana hapo ukarekebisha mambo?
Asante. Asante, ninasikika? Hello.
Ndio.
Ndio, nasikika.
Okay. Oh, nimependa sana swali la dokta. Ya kwa kweli sijui hata nianzie wapi. Unajua tunaongelea uhalisia. She has tried to talk about the reality, na hivyo ndivyo vinavyotokea kwenye familia zetu. Yaani ni kweli kwamba wengi wanaingia kwenye ndoa. Kuna kitu ambacho sikukiongea kwamba ungeniuliza ushauri wangu ningesema mara tu baada ya watu kuoana wangekaa at least a year or 2 years before they get a child, ili huyu kijana, huyu baba amfahamu vizuri mke wake, ili inapofikia kipindi cha kuconceive, ameshakuwa mjamzito, yale mabadiliko yanapotokea anaelewa huyu sio mke wangu yule ninayemfahamu. Hiki ni kitu kingine kimejitokeza kwa sababu ya hali yake aliyonayo, na hivyo anamhurumia, ana feel kwamba mwenzangu anapitia changamoto fulani kwa sababu ya ujauzito, na hiki ndicho kinachotakiwa wanaume wengi wafahamu, ili mwisho awe karibu na mke wake kwenye kipindi hiki cha hali hii mpaka anapojifungua wakiwa pamoja. Na hapo ndipo umeanza kumtengeneza yule mtoto, maana zile hisia za mama sasa, emotional zake inaenda kumjenga mtoto pia bila wewe kujua. Sasa umri gani tumeshapita huku nursery class 1, msichana wa kazi ukija unamgombeza na wewe ukiondoka anamtolea mtoto hasira, maana na yeye ameachwa na makovu.
Na kwa hiyo watoto wanakuwa wana stress tangia wakiwa wadogo, na wakifikia umri huu wa miaka 12 ndipo wengi wanamaliza darasa la saba, na from there hatuwapati tena. Mimi nasema hatuwapati tena kwa sababu once they leave they go to school boarding, wanabaki hostel na they will be back during holidays, ambayo ni tuachane na Easter, tuje mwezi wa sita, mwezi mmoja na mwezi wa 12. Inaia unakuwa nao miezi miwili labda na nusu au mitatu, kama hakwenda kwa ndugu kusalimu na kumtembelea kaka yake na dada uwepo. So huu umri ukishafikia hapo utakuta wana hasira. Kumbuka tayari wameanza balehe, kwa hivyo wanakuwa na hasira, na hasira inategemea na huku nyuma pia walivyolelewa. Kumbuka ile dada niliyesema ambaye ulikuwa unamwachia majukumu kwa sababu na wewe una majukumu yamekuzidi, si kwamba ulipanga, lakini basi sasa mtoto amekuwa na stress, mwingine tayari ashakuwa na depression, tena ishaenda mbali sana na hatujui, tunasema tu mtoto ana kisirani, mtoto ana hasira, lakini kumbe ukiondoka huko nyuma vitu vinavyoendelea wewe ulikuwa hujui. Lakini sasa unamuona amekuwa mkubwa, unatamani afanye kama mtoto wa fulani na hafanyi, maana hakuzoea kufanya, na unataka afanye kama mtu mzima wakati hajajengwa hatua kwa hatua kuanzia alipokuwa mdogo. Swali anasema ni wakati gani tunaweza tukawabana? Hilo neno kubana pia ni gumu lakini kwa kweli inabidi tutumie sasa hekima, sio hasira. Maana sasa ameshakuwa kijana ambaye unatamani anashika hiki, anashika hiki, anapita hivi kama wa fulani, lakini hujajiuliza huyo wa fulani, the one that you are trying to compare to, yeye alianzishiwa akiwa na umri gani? Sasa huyu wa kwako au wa kwangu ambaye ameshafikia miaka 12, 13, ninapaswa sasa nitumie neno la mwenzangu aliyosema ni mbane, lakini kumbana huku kunatakiwa kuwe kwa hekima, kwa akili, kwa upendo, ili aone kwamba humuonei, humfanyii kitu ambacho kwa kweli hakupaswa kufanyiwa. Maana ukimfanyia hivyo na haoni kwamba hakutakiwa anatakiwa kufanyiwa hivyo, anajenga uadui. Maana tayari kumbuka yuko tena kwenye ile emotions zingine ambazo na hormones zimeshabadilika. Unatakiwa ujenge rafiki kwanza, ufanye njia ambayo utamreward na asione kwamba mimi ili nifanye kazi lazima nipewe zawadi. Unamreward kwa staili yoyote ile, kwa furaha, kufanya kazi, unampongeza, unamsema kwa wenzake jinsi alivyofanya vizuri, jamani mpongezeni. Japo ameshakuwa kubwa, anaelewa
Hello.
Halo jamani, mi sisikii.
Kuna mtu ambaye ana nini, network ni mbaya kidogo. Kuna mtu ambaye ana swali lolote? Alifo na swali?
Nilikuwa nasema sisikii, nikajua labda mimi kwangu ndio kuna shida nani internet.
Hata mimi sisikii.
Hamna, hata Hata mimi sisikii, nafikiri amepata changamoto kidogo.
Kingi taratibu na rafiki, ukimreward ili mpate. Kumbuka kwanza ni muda mfupi anakuja likizo. Sasa mimi nahesabia kuanzia miaka 12 anakuja likizo. Kama utachelewa mpaka uko form 4, hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo anzia hapo miaka 12, wewe ambaye tayari ameshafika form 4, yuko form 5, form 6, hatari ni kubwa zaidi, lakini issue ni hiyo hiyo, kukaa naye kwa upendo, kumjali sasa kama ulikuwa umjali, na kama kuna mambo ifanye nadhani hekima ya Maana wengi tunashindwa kuomba watoto wetu msamaha pale tunafanya makosa makubwa, unafanya tu mambo yaende sawa yaonekane sasa sio, lakini anaona kwamba yeye ananiambia mimi muombe msamaha, lakini hajaniomba msamaha, alinikosea. So tuone.
Nafikiri kuna shida ya mtandao kwa sababu hatumsikii Mr. Boniface. Boniface, naomba tumsubiri kidogo, tumsubirie kidogo. Ali, una kitu unasema? Karibu. Ali, Ali, karibu. Umenyosha mkono.
Yeah, asante, asante moderator. Naitwa Hussein. Nafikiri network sio nzuri sana. Kuna naona anakatika katika, kama atakuwa ananisikia. Nazungumzia swala la mtoto ambaye unaweza ukasema katika age ya teenagers, wanakuwa ma teens, 13s mpaka 19. Mara nyingi sana watoto wa namna hii wanakuwa, naweza nikaita flight mode, wanakuwa hawasikii unachowaambia na hawatekelezi unachowaambia. Sasa kudili nao hawa watoto, kwa sababu wanasema kwamba tupange ratiba wakiwa wadogo, lakini mara nyingi sana wanabadilika tabia wakiwa wanaweza kuwa wadogo, wanakuwa very humble, unawaelekeza wanafuata, lakini wanapokuwa ma teenager wanabadilika, wanakuwa hawasikilizi. Na wewe baba unaweza ukawa unapata hasira, mama anakuwa anapata hasira, unawapiga sometimes, lakini nafika stage unaona hapana, let me treat them kama ni watu wazima, mnakaa nao, unaongea nao, ila utaongea nao leo, utaongea nao kesho, same thing wanarudia. Sasa sijui hilo kwa mwalimu wetu leo anaweza akatueleza kwamba how we can treat these kids kwa njia ipi ili kuweza kuwabadilisha au at least waweze kufuata kile ambacho tunapenda wazazi watoto wafuate. Asante.
Asante, asante sana. Mr. Boniface, network yako ni mbaya, sijui kama umesikia swali la Hassan. Hello, Mr. Boniface, karibu. Nafikiri bado hatusikii, sijui itakuwaje.
Yuko muted, labda hajaona.
Karibu.
Uko muted Mr. Boniface, kama unajaribu kuongea uko muted. Ah, okay. Lakini nadhani kuna ambao walikuwepo wiki iliyopita, mtu anaweza akasaidia, maana tulijifunza hili na kaka Hussein, you can go to our YouTube channel pia. Wiki 2 zilizopita tulikuwa tunajifunza namna ya kulea teenagers. Like Mr. Boniface, sijui kama unatusikia.
Ya, nasikia.
Okay. Continue, Faith.
Hapo nasikika?
Ndio.
Hello, hapo nasikika?
Ndio, tunakusikia Mr. Boniface, tunakusikia.
Okay. Na samahani sana, naona mtandao kidogo unaleta shida. Lakini ni kweli anachoongea mwenzangu, huo umri kuna shida kubwa, na tuelewe tu kwamba dopamine inafanya kazi zaidi kukuwa rewarded na vitu vya haraka haraka, kupata vitu vya haraka. Hawataki vitu ambavyo vinachukua process ndefu. Of which pia Tunajikuta na sisi ile mitazamo, na hapa ndipo sasa tunapotakiwa tuelewe. Kipindi cha nyuma kidogo hapo tulipaswa tuwafahamu hawa watoto hisia zao, vipaji vyao walivyo navyo, wao ni nani, alafu tuelewe na sisi wazazi nasi sisi ni nani. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunapambana kuwafanya watoto wawe kile ambacho sisi ndicho tulivyo. Yaani kama mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana mambo ambayo yamenyooka sana, na huyu sielewi kwamba yeye ni nani, kwa hiyo yeye mambo yake huwa yakoje, unalazimisha yanyoke kabisa kama ya kwako. Hapa ndipo tunatakiwa tuelewe, ujue wa kwangu huyu ni wale ambao vitu vipangike visipangike sawa. Kwa hiyo angalau afikie kiwango fulani, niende naye kwa akili angalau. Nafikiri hata sisi watu wazima ukiingia kwenye ofisi za watu unaona jinsi zilivyotofautiana. Kuna ambao wanapanga vitu sana, kila kitu ukiangalia kiko very perfect. Kuna sehemu zingine ukiingia unakuta vimepangwa ndio, lakini sio very perfect. Kwa hiyo huyu unajua sio perfectionist. Sasa mtoto naye ana mitazamo fulani ambayo sasa ndio inapata nguvu kwa sababu kwenye hiyo yuko kwenye teenage age. So anapokuwa kwenye hii hali ndipo unapotakiwa umfahamu vizuri kwanza. Kitu cha kwanza umfahamu vizuri kwamba yeye mtazamo yake ni ipi kwa sababu gani, ili unapojaribu kumfanya rafiki na kumwelekeza hicho unachotaka usimlazimishe phlegmatic kuwa sanguine. Yaani unang'ang'ana aongee, asimame mbele za watu aongee kwa furaha, kwa uchangamfu mno, wakati yeye sivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo unaona, yaani naongea hii kama mfano tu kwa sababu ndivyo wazazi wengi tunavyofanya, lakini unajikuta hapana, huwa watoto wanatofautiana kulingana na traits zao zilivyo. So hisia za mtoto ndani yake ni muhimu sana kuzifahamu tangia huu umri wa miaka hiyo 13 kurudi nyuma, ili akiwa sasa miaka 19 mbishi mgumu kuendesha, tuone kwamba yeye ni nani na tunaenda naye vipi. Of which wazazi wengi sasa, ndio hilo nilikuwa nasema, si wengi hawajui hivi vitu. Kwa hiyo anang'ang'ana tu kwa fimbo, kwa nini ili aende anavyotaka, lakini unakuta mara nyingi tunampeleka kwa kile kiwango ambacho si chake. So tunatakiwa tufahamu na tuwapeleke kwa upendo. Tulishawajengea ujasiri huku nyuma au tuliwajengea hofu? Kama tuliwajengea hofu na chuki huku nyuma, kumbuka sasa hivi hofu imekomaa au chuki imekomaa, ujasiri umekomaa, na sasa anajitambua mimi ni msichana au mimi ni mvulana. Kwa hiyo yuko tayari kufanya kwa nguvu kupingana na ndani yake. Kwa kipindi hiki cha teenage kuna kaupinzani fulani ambako kanang'ang'ana kukuonyesha kwamba nimekuwa, na haka kaupinzani unapoenda nako kwa nguvu badala ya hekima na akili, vijana wanasema hautoboi. Kwa hiyo ni vizuri kutumia kwa kweli hekima, umjue huyu mtoto yukoje, maana ni wa kwako tangia mdogo ulikuwa unamuona, ili sasa uone uende naye vipi. Inafikia mahali uwe mpole, maana ukienda kwa nguvu hizo unaweza ukashangaa unampoteza kabisa. Kwa hiyo elewa upendo wako kwake na upendo wake kwako, ujasiri alionao. Kama ana ujasiri sana, angalia sasa uupunguze vipi kwa akili. Lakini kama ana hofu, anakuja mbele zako anakuogopa, hakuheshimu, wewe unadhani anakuheshimu, kumbe anakuogopa. Maana yake akitoka atafanya tofauti sehemu ambapo haupo. Ana chuki, na kwa sababu huku nyuma kuna namna ambavyo umemtreat, kwa hiyo sasa ndipo anasema sasa na mimi nimeshakuwa, ngoja baba ataona au mama. Ni vizuri kuona kwamba huyu mtoto ulimtreat vipi tangia huku nyuma, kuna mahali gani uanzie. Hauwezi kuwapeleka wote sawa, wanatofautiana. Kwa hiyo kila hatua ya malezi unayoifanya ifanye kulingana na mtoto, aina ya mtoto uliye naye na mazingira ambayo ni tulivu, yasiwe ni yale ya kulazimisha kila kitu kwenda kwa spidi kali unavyotaka kwamba afikie kiwango fulani. Tunaweza tukashindwa kuendelea. Halo?
Yeah, hello. Ah, Asante sana Mr.
Yeah.
Boniface. Is someone talking? Okay, kuna pia swali limeulizwa kwenye chat, sijui umeliona,
Mm.
nikusomee.
No. Yeah.
Kuna mtu anauliza, je, kuna hatari kiasi gani kwa wazazi wanaochagulia watoto wao wenzi wachumba hasa kizazi hiki?
Ya kwa kweli sijui niseme ni kiasi gani, lakini niseme ni kiasi kikubwa. Sasa cha kiwango gani? Ya kwanza tuelewe tu kwamba ishu ya kuoa au kuolewa ni uchaguzi, na huwezi kunichagulia unayempenda wewe nimpende mimi. Ni ngumu sana. Wengi wanachukulia tu zamani watu walikuwa mzazi ndiye analeta anasema mtoto huyu, lakini sasa hivi vijana wamefikia mahali ambapo yuko Dar es Salaam, yuko Tanga, lakini anawasiliana na mtu ambaye yuko South America, anawasiliana na mtu ambaye yuko Canada. Sasa wewe unang'ang'ana wewe wa kijijini au wa pale mtaani na unalazimisha, hana hisia naye, na kama wewe unaona ni mzuri sana, anaweza akashawishika labda kwa umbile lake na sura, of which hiyo sio upendo, ni tamaa. So within 3 months tayari hiyo tamaa na upendo itakuwa imeisha. Kwa hiyo atakuwa haoni tena kama ni mke, atatafuta mwingine. So ni hatari kubwa sana. Wazazi wanatakiwa waelewe kwamba hata kama ulimpenda binti fulani au kijana fulani, basi tumia mbinu za kuangalia kama kijana naye anampenda, ili asiende kwa sababu ulisema, au binti anampenda asiende kwa sababu umesema, ila awe amempenda, kwa sababu upendo ni kitu kingine tofauti kabisa. So wazazi wanaowachagulia vijana, sisi tuangalie tabia na tushauri kama ana tabia nzuri. Habari ya sura sijui ukoje, hiyo haikuhusu. Acha kijana apambane na sura yake, umbile lake, lakini wewe unaweza ukashauri tu kwamba nilikuwa naona kuna moja mbili tatu, na tuwe nao kwa ukaribu kabla hata haijafikia huo muda wa kuoa au kuolewa, ili iwe rahisi akipata mtu ambaye amemposa au amejaribu kumwomba urafiki, iwe rahisi kwa mapema kabla haijakolea kukuambia baba au mama, kuna kijana au kuna binti moja mbili tatu, ili msaidiane mawazo mapema kuhusu tabia kule kwao walipo anapotoka na kadhalika. Lakini kwa siku hizi ilivyo, usipoangalia utajikuta umemwingiza mtoto shidani. Mwisho anaambiwa hata hivyo mimi sikukupenda, mama yangu ndiye aliniambia au baba yangu ndiye aliniambia. Kwa mwisho anaingia kwenye shida kubwa sana. Kwa hiyo hilo swala la kuchaguliwa mke au mume kwa kweli haliko sahihi. Hasa kipindi chetu hiki vijana wanatafutana kwa simu, kwa WhatsApp, kwa Instagram. Viko vitu vingi sana ambavyo huwa wanawaona kupitia mitandao. Kinachotakiwa sisi ni kuwashauri namna ya kupata kijana binti mzuri, namna ya kupata mwenye tabia nzuri, na namna ya wewe kwanza kuwa sahihi ili upate sahihi. Using'ang'ane kupata sahihi wakati wewe mwenye tabia nzuri, lakini tabia zako hazifai. Tuwafundishe vijana kwamba wanapohitaji kutafuta mwenzi wa kufanana naye afanane kwa tabia, ili na ndio waendane. Sio wewe unatafuta binti watu waliojitunza au kijana watu waliojitunza wakati wewe hujajitunza. Kwa hivyo hilo haliko sahihi la kumtafutia mtoto mke au mume umletee tu mwambie ndio utamuoa, haliko sawa. Fei? Hello?
Yes, thank you so much, Mr. Boniface.
Naona mtandao unasumbua, hata mimi unanisumbua kidogo.
Okay.
Naomba jamani, kama kuna mtu ana swali au nyongeza, hapa sasa ndo muda wetu. Kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea Mr. Boniface, au tusubiri maswali?
Turuhusu kama kuna mtu ana cha kuongeza kidogo au yeah.
Haya, jamani, karibuni, karibuni sana. Naomba tuongezee wazazi. Naona hapa kuna wazazi wengi na najua wengi tunapitia,
Yeah, watupatie uzoefu wao.
yeah, watuambie uzoefu wao, wanapitia magumu, tatizo gani wakiwa wana parent adult children. Karibuni. Mimi personally I don't have, sina uzoefu wa kuwa parent sababu I've not yet had children, but I think with these discussions kipindi kifika nitakuwa nimejifunza mengi. Lakini I also find the challenge ya kwamba wazazi wengi wanafikiri hawafanyi makosa, yaani huwa wao wanafikiri you cannot advise them, you cannot tell them anything. Kwa hiyo for adult children or adult people like me myself, you find it like you can reason very well with your parents, lakini yeye anakuambia well, you're just a kid. So like you said, I've learned something kwamba wazazi nao wanatakiwa wajue kwamba hata sisi tuna timetable zetu, tuna priorities. Yeah, that is what I learned in today's session.
Labda niongee kwa sababu hakuna anayeongea.
Ndio.
Niseme tu kwamba if we have not got meetings in the families, it will be very difficult for you parents to be questioned by your children, by your adult children, because they fear. How do they start question you? Kwa hivyo ishu ya kwanza ni kweli kwamba wazazi tunafanya makosa, na ndio maana kama unakumbuka kuna mahali niliongea kwamba ifikie mahali tukubali sometimes kuwaomba watoto msamaha pale ambapo tuliwafanyia kwa kweli mambo ambayo yatawaumiza, ni vidonda vimebaki kwenye maisha yao yote. Unapogundua kwamba umefanya hiyo mistake, tafuta nafasi nzuri ukiwa umetulia, yenye utulivu. Kama ni mtoto mmoja, unaweza ukamtoa out ukakaa naye ukamwambia this is special for you and I have got something special to tell you. Na mtoto hawezi kuamini kama hujawahi kufanya hivyo, lakini then unamueleza tarehe fulani au siku fulani au mwaka jana au this year au last week nimefanya moja mbili tatu, baadaye nimekaa nikatulia nikagundua nilikukosea mwanangu, kwa hiyo naomba unisamehe. So ni kweli kwamba wazazi tunakosea na tunahitaji kuomba misamaha kwa watoto sometimes pale ambapo tuna Kiafrika Afrika ni kitu ambacho wanasema we, baba hakosei, mama hakosei. Ni kama ile wanasema baba hafumaniwi, mama ndiye anafumaniwa, mke hafumaniwi. Lakini kiuhalisia ni kwamba tunafanya makosa, maana sisi ni binadamu, na hivyo tunapogundua watoto wanatuchora tu, wanajua kabisa mzee hapa kachemka. Kwa hiyo ni vizuri tunapogundua tumefanya makosa, basi turudi kwa watoto ili watu trust. Kama unataka kuwa trusted na wewe, I mean respected, na wewe respect them back. Kama unataka wewe respected lakini wewe hufanyi hivyo, tayari kuna shida. Kwa hiyo ni vizuri kwa kile unachotaka utendewe, tenda kwao pia, ili waone kwamba unawarespect, unawaheshimu, unawajali, na wewe wajali, ili na wewe wakujali kama baba au kama mama. Yeah. Kwa hiyo ukiona mtoto ana feel proud of my mom, my dad, Kuna kitu ambacho umekifanya mtoto akaona, "Wow, this is my mom, this is my dad." Lakini anaambiwa baba yako, "Wah, achana naye bwana." Maana yake kuna vitu vingi ambavyo unafanya ndivyo sivyo. Hata hawa tunaosema teenage wanafanya wanakuwa wagumu, lakini kuna saa akiwa na wenzake anasema, "Najua namuonea baba yangu namtesa, lakini kwa kweli namuonea mama, lakini najua kweli baba yangu yuko moja mbili tatu." Lazima kuna mahali ana regret. Kwa hiyo anapokuwa kadri umri unavyoenda ule anavyoenda mpaka miaka 35 hiyo tayari anarudi anasema, "Ase, nilimsumbua sana baba, lakini kwa kweli baba yangu alipambana na namshukuru." Ndio ile unakuta mtu mzima anasema, "Mimi kwa kweli asingekuwa baba yangu, asingekuwa mama yangu, nisingekuwa hivi nilivyo. Maana yake nilimsumbua sana." Unaona, kumbe kile kipindi mnavyosigishana kuna vitu anajifunza akiwa peke yake, akiwa amekaa vinamrudia, na baadaye kadri muda unavyoenda anaona kwamba nilimkosea mama, nilimkosea baba. Kwa hiyo tupambane, tusikate tamaa, tupambane tu, huo umri wote tuliupitia, tupambane. Hata wewe jikumbuke tu vizuri, wewe ambaye umeshapita huo umri, ukijikumbuka vizuri, kuna mahali utaona na wewe ulikuwa mbishi fulani, lakini sasa uko vizuri. Au ulikuwa unajibu tu ili uonekane umekubali, lakini kiuhalisia ulikuwa unakataa ndani ya nani ya akili yako, ulikuwa hauko tayari. So ni vizuri tuelewe kwamba ni kipindi ambacho kina mihemko ya ndani inayowazidi vijana, wanapambana kupambana nayo, lakini inawazidi, wanazidiwa na kile ambacho ndicho kinawasukuma ndani kuliko kile unachowaambia. Kwa tunaenda nao taratibu mpaka kadiri muda unavyoenda, hiyo mihemko inaendelea ikipungua ikipungua, baadaye watajitambua, wataelewa kwamba wazazi walipambana, nimemkosea baba, nimemkosea mama. Anaanza kufanya vitu ambavyo vinakufurahisha ili usahau yale aliyokutendea. Kwa hiyo tusikate tamaa, ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito. Yeah.
All right, all right. Thank you so much for the wonderful presentation. Naona tuko nje ya muda. As much as I would love to ask people waendelee na kuuliza maswali, naona muda wetu unakimbia sana. Sasa normally tunakuwaga na darasa huru after the end of this session, tunakuwaga na darasa huru. Kwa hiyo with the interest of time, naomba tufunge this formal session then tuendelee na darasa huru. So people, you are welcome to contribute.